Mungu kwa wema wake ambao ameweza kutupea maisha hadi wakati kama huu. Leo tulikuwa tuna launch barabara za kwa ndege huko chini Tasia, na tukilaunch project ya kujenga hospitali. There was a dispensary ilikuwa imekuwa grabbed huko Tasia and we managed to recover it. So sahii tunaifence and then we upgrade it. We'll be having machines zinawekwa ndani, x-ray machine and other machines ambazo zitaweza kufacilitate wagonjwa waweze kutibiwa vizuri. Na tumekuwa tukisukuma various projects hapa Embakasi Ward tangu watu watupigie kura, hii ni miaka 3. Na despite challenges za uchumi tumesukuma as much as possible mahali tunaweza, tukishirikiana na Mheshimiwa Babu Owino, mbunge wangu, na governor wa county. Tumeweza kusukuma sukuma various projects na as you can see hapa mbele kwa ofisi yangu, wale wenye walikuja kupiga kura ama wakazi hapa, hapa ilikuwa ni kwa tope tu. Sasa hii ni tarmac, iko demarcated very well. Tukaenda hapo Embakasi Primary, unaweza ona tumeweka barabara mpaka imepita ile barabara ya chini Ring Road, hakuna tope, watoto wanatembea mahali pazuri bila tope. Tumetengeneza hapa kwa Firi Harvest Road, tumetengeneza PCA Road, tumeangalia, mnaweza ona activity ya sewer, tumeexpand sewer kutoka hapa kwa polisi tukiteremka chini. Hata wakazi wa Nyayo saa hii ukiuliza maji, we improved the amount of water ambayo yenye ilikuwa inaenda Nyayo Estate. Na jua kali pia saa hii I don't think kuna shida ya maji, tumeimprove water supply. Tumeweza kupeana bursaries. Saa hii tuna challenges but in January kuna bursaries tunapeana. Kumekuwa na cases kotini ikatuzuia kupeana bursaries for a while. But I think we are finishing on that issue na bursaries, with the agreement ulikuwa na governor, we will be having bursaries zikitoka before December kwa upendo wa Mungu. Empowerment ya youths, employment ya youths tunaendelea. Vile mnajua tulianzianga kwa kununulia ile club ya Gor Mahia basi. We launched the bus hapa nje for the first time. A youth group iliweza kununua basi and we supported them, na sahii wanaendelea kuexpand biashara zao. We have come in various ways. Mkiona vijana wa Dash, they are doing very well. They are doing modern stalls and cleaning up the area. It's one of the groups zenye zinakuwa like a good example to the youth, because hata ukiangalia the way they are, the place looks organized. Kulikuwa na shanties hapa zilikuwa zimefunika everywhere, and the one of the youth groups that we have empowered has managed to clean up the area and give it a new face. We are ongoing, we have empowered several groups. Zingine tumewapea machines za maji, tanks za maji, machines za kuosha magari, wengine PA systems, several of them like two or three. We have empowered also the football club, Embakasi United. We have empowered the boxing club that is using the social hall. Kama tungekuwa tu wakati mmoja tulikuwa na pesa, tutaweza kuona kama tunaweza wajengea ring. Naendelea kutafuta wadhamini nione kama naweza jenga hapa hata basketball court hapa nje ya ofisi yangu, ndio youth wa mtaa wale wenye hawezi manage wanakuja hata for entertainment purposes.